Wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya William Kapenjama Ndile, wajumbe wa kamati ya utendaji ya TEF, wahariri, wanachama wa TEF na wanahabari wote mliopo katika ukumbi huu, viongozi mbalimbali wa chama, serikali na taasisi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais wa Jukwaa la Wahariri, nianze kwanza kukushukuru wewe na kamati yako tendaji pamoja na wanachama wenu kwa kuamua kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huu muhimu wa leo. Nawashukuruni sana kwa heshima kubwa mlionipa. Sikushangazwa sana na mwaliko wenu kwa sababu ya historia ya mahusiano yetu kikazi, lakini pia kibinafsi. Nikitazama hapa kwenye mkutano huu naweza kuona zaidi ya wahariri 30 ambao ni rafiki zangu binafsi. Na kuna wakati napata tabu, kuna wakati rafiki zangu wanataka kujua nani rafiki yako zaidi. Mimi sina rafiki yangu zaidi, wote ni rafiki zangu. Na mnakumbuka hata wakati sijawa kiongozi bado, kijiwe changu kikubwa kilikuwa pale ofisi za Mwananchi pale Tabata. Na wanajua nilikuwa kina Machumu wanajua nilikuwa napiga simu wakati ule. Huwezi kula chips mayai kila siku kwa sababu ya ugumu wa fedha. Wakati mwingine nawapigia simu, niandalieni chips kavu na kuja hapo. Hayakunishangaza mlipoamua kunialika. Na kwa kweli mimi ningependa tuendeleze mahusiano yetu kwa karibu, tuendelee kushirikiana. Wakati mwingine mahusiano binafsi yanasaidia pia katika kujenga mahusiano ya kitaasisi, lakini pia kuimarisha maendeleo ya nchi yetu. Leo mna mkutano, mnaanza mkutano rasmi ambao pia ni mkutano wa uchaguzi. Nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa kufuata katiba yenu, kwa kufuata taratibu zenu, kuamua kwamba muda wa uchaguzi ukifika mnafanya uchaguzi. Wakati mwingine katika mazingira kama haya, mwenyekiti wa jukwaa asingetaka uchaguzi, anaanza visingizio vingi. Mnajua wahariri wenzangu, mnajua fedha haijapatikana, wafadhili hakuna, Songea wametangaza kuna mvua kubwa tusiende mwezi huu. Kumbe anaogopa uchaguzi, au sio? Lakini mwenyekiti wa jukwaa la wahariri na kamati tendaji wametambua umuhimu wa kuwa na uchaguzi, na kauli mbiu mmeweka uchaguzi huru na wa haki. Mkifanya hivi kama jukwaa la wahariri, mnakuwa mfano wa pekee kwa nchi yetu. Mnatukumbusha sisi wengine wote wajibu wa pekee tulionao wa kuhakikisha kwamba tunafata katiba zetu, tunafata taratibu zetu na tunachaguana. Uchaguzi pamoja na kuleta uthibitisho wa imani tulionao kwa viongozi waliokuwepo, lakini pia wakati mwingine unaoleta viongozi wapya ili kuleta mabadiliko katika taasisi. Taasisi zisizofanya uchaguzi zinadumaa, zinafubaa na mwisho zinakufa. Na ndio maana uchaguzi ni jambo muhimu kwa taasisi ambazo zina katiba zinazotaka uchaguzi, lakini vile vile kwa nchi na kwa vyama vya siasa. Ziko NGO, zaidi ya nusu ya NGO tulizonazo hazifanyi uchaguzi, na wakati mwingine wala hawakumbuki kama kuna haja ya uchaguzi. Lakini nyinyi kwa nafasi mlionayo kama wahariri, mna nafasi ya kukumbusha taasisi zingine zote, na sasa mnao uhalali, moral authority Kiswahili chake inawezekana, mna uhalali wa kidhamira, mna dhamira, yani dhamira yenu iko safi.
Kwamba mkisemea kwamba tuwe na uchaguzi, mnasema jambo ambalo nyinyi wenyewe mmelifanya. Kwa hiyo nawaomba muwe na ujasiri wa kulisimamia hilo na kulisemea kwa nguvu zenu zote. Nawapongeza rais wenu Balile na makamu wake kwa taarifa ambazo tumepewa hapa kwamba wamechukua fomu peke yao. Tafsiri yake ni kwamba wenzenu wameona kama wawaache hivi muendelee. Na wakati mwingine inaweza ikatokea, ingekuwa sijui kanuni zenu zinasemaje, ingekuwa kura ya ndio na hapana, wanakuwepo wawili watatu hawataki, wanasema mimi nitampa hapana ili tu ajue kwamba asituletee ujinga safari nyingine. Lakini sio kwa sababu sitaki awe kiongozi, au sio? Sasa wakati mwingine inatokea bahati mbaya, wale wanaosema nataka tu kumshikisha adabu wanatokea wanakuwa wengi. Kwamba wanakupenda lakini wanataka nini? Kukushikisha tu adabu, alafu wanatokea wanakuwa wengi, unakuwa umeupoteza uchaguzi. Imetokea katika chaguzi mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo tunawaombea heri kwenye uchaguzi wenu, na kwa kweli kazi ambayo mmefanya sio tu ya kuboresha mahusiano ya kijamii, lakini hata kuzisemea 4R za Rais Samia, kuzisemea kwa nguvu, mmefanya watu wengine ambao walikuwa hawaelewi waelewe, lakini mmefanya jamii ikubaliane na umuhimu wa kuwa na vyombo vya habari ambavyo ni huru na vinavyofanya kazi zake vizuri. Na kazi kubwa ambayo tunayo daima, daima wakati wowote ni kuhakikisha kwamba jamii inajua nafasi na wajibu wa vyombo vya habari. Mimi kwa bahati nzuri nimekuwa naibu waziri Wizara ya Habari, nimekuwa waziri. Kwa angalau najua ukiniambia tofauti ya mhariri na mwandishi naelewa, tofauti ya mmiliki na mhariri naelewa. Naelewa kwa nini wakati mwingine mtu anabamba vyote viwili, uhariri na umiliki yeye, ili ya control zaidi, naelewa. Lakini wakati mwingine mkiniambia ipi ni angle story pia naelewa, kwa sababu nimeishi na nyinyi, lakini pia nimekaa kwenye wizara ambayo inasimamia maeneo hayo. Kwa muda niliokaa, niliojifunza, tulioishi pamoja, nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana. Mnafanya kazi kubwa sana ya kujenga nchi yetu. Nyinyi wenyewe mnaweza msijue nafasi yenu katika mtangamano na utulivu wa nchi yetu. Wahariri wa vyombo vya habari ambao nyinyi ndio ambao mnaruhusu habari yoyote itoke kwenye chombo cha habari. Kama mngetumia nafasi yenu vibaya kwa miaka yote ambayo mmefanya kazi zenu, inawezekana kabisa nchi yetu isingekuwa ilivyo leo. Waandishi wa habari, wahariri wa vyombo vya habari wakiamua kwa mfano kutengeneza msongo wa mawazo kwa raia, wanatengeneza. Maana hata ukianza kumwandika mtu mmoja tu kila siku, leo kajikwaa alipokuwa anaelekea sokoni, leo kamtukana mtoto wake, leo mnajua mnamtesa mtu katika mambo ya kawaida ya maisha ya kila siku, sio? Lakini pia mnaweza mkawa mnakuza jambo dogo katika taifa likaonekana kubwa. Lakini pia mnaweza kuchochea jambo. Lakini wahariri ndio chujio la habari zote katika taifa. Ina maana kwamba kwa siku ambazo mmetimiza wajibu wenu, mmefanya taifa letu limeendelea kuwa na utangamano. Nilikuwa naangalia taarifa za mauaji ya Rwanda, genocide, ambapo watu zaidi ya 800,000 waliuawa. Nyinyi nendeni kwenye mitandao andikeni tu role of media in genocide in Rwanda, na mtaona pamoja na taarifa hizo na mapicha yanayoonyesha maboksi na mifuko iliyobeba mafuvu ya vichwa vya watu, lakini ndani ukisoma sasa zile taarifa zinasema zaidi ya 70% ya mauaji yale yalisababishwa na vyombo vya habari, kwa sababu vilikuwa vinakuza taarifa, vinachochea, vinaelekeza watu wa kuuawa wako wapi, watu wanajificha makanisani, ni vyombo vya habari vinasema wamejificha sehemu fulani, wamejificha sehemu fulani, watu wanasakwa, wanauawa. Lakini mimi nataka niseme wahariri na waandishi wa Tanzania mmetufanyia kazi kubwa katika nchi yetu. Leo tuna amani na mshikamano tulionao.
Leo hatuna majuto. Hatuna majuto kwamba pengine tungekuwa na waandishi wazuri tusingefika huko. Hatuna majuto hayo kwa sababu ya kazi kubwa ambayo mmefanya. Mtu anaweza akaitazama kirahisi rahisi asijue mchango mkubwa ambao mmetoa, lakini sisi tunaofuatilia tunajua mchango mkubwa ambao mmetoa. Kesi za madai mahakamani zingejaa kila mahali kutokana na taarifa mnazoandika, kama mngekuwa mzichuji sawa sawa, kama mngekuwa mfati sawa sawa kanuni ya haki asilia, natural justice. Lakini nyinyi mmefanya kazi yenu vizuri, ndio maana hatujajaza makesi mahakamani yanayotokana na vyombo vya habari, kwa sababu kila habari mnaipima, kila habari mnaikagua, na ndio mnaruhusu itoke. Mara chache sana zinateleza taarifa ambazo zinaleta vurugu katika taifa au zinaleta tafurani au sokomoko katika jamii. Kwa kweli mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya Watanzania wapenda amani, nawashukuruni sana wahariri na kupitia kwenu waandishi wa habari. Katika taarifa ya ndugu yangu Balile ameeleza vizuri sana jinsi ambavyo uhuru wa vyombo vya habari umeimarika katika kipindi cha urais wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli hata taarifa ya Baraza la Habari ya mwaka 22-23 ambayo inaongelea the state of media in Tanzania inasema kwa kina kwamba kuna mabadiliko makubwa ya uhuru wa habari na uhuru wa maoni katika nchi yetu, na umeimarika sana. Lakini hata katika taarifa ya kimataifa kuhusu uhuru wa vyombo vya habari Tanzania, nchi yetu imepanda kwa zaidi ya nafasi 50 katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Kwa maneno mengine, tumezipita zaidi ya nchi 50 ndani ya miaka mitatu kutokana na kazi kubwa iliyofanyika ya kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa maoni. Ni nia ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kuhakikisha kwamba uhuru huu unaendelea kuimarishwa. Taifa ambalo halina uhuru wa vyombo vya habari ni taifa butu. Na pale zamani kabla hatuja vurugana vurugana, tulikuwa tunakumbushana mara kwa mara kwamba vyombo vya habari ni muhimili wa nne wa dola. Kwamba dola ina mihimili minne, muhimili wa nne ni vyombo vya habari. Ndio chombo ambacho vyombo ambavyo vinaweza sasa kuwa kioo cha bunge, kuwa kioo cha mahakama na kuwa kioo cha serikali. Kwamba kupitia vyombo vya habari, vyombo hivi vingine vitatu, mihimili hii mingine mitatu inaweza kujitazama na kujua tunakwenda vizuri au tunakwenda vibaya, kujua maeneo gani tunatakiwa kufanya mabadiliko. Na ndio maana hoja ya kuendelea kuviimarisha vyombo vya habari katika maeneo yote muhimu ya mafunzo na uwezeshaji, mimi binafsi na viunga mkono kwa nguvu zangu zote. Ameongea hapa mwenyekiti Balile, anasema sio kwamba tunalialia, lakini hali halisi ni kwamba hali yetu ni ngumu katika vyombo vya habari. Na mimi nataka niwahakikishie, nimemsikiliza Balile kwa makini sana. Tumetoa rasimu ya kwanza ya ilani ya uchaguzi, tunaendelea kuiangalia. Nataka niwahakikishie, nitahakikisha eneo linalohusu kuimarisha kiuchumi vyombo vya habari litaingia kwenye ilani. Kwa sababu haiwezekani rais aliyepita bila kupingwa amesema hapa, afu amesema sio kwamba nalialia, afu sisi tuchukue kirahisi rahisi. Kwa hiyo tutahakikisha kipengele hicho kinasomeka katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka ambao vyombo vya habari kwanza vina wajibu wa kutenda haki kwa taifa, kuhakikisha wananchi wanapata habari za kutosha zinazotokea katika jamii. Lakini pia ni kipindi cha kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu yetu ya kalamu kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kuwa na mshikamano, Taifa linaendelea kuwa na umoja. Tutumie nguvu yetu ya kalamu kuhakikisha taifa linajiepusha na mifarakano. Uzoefu umeonyesha kwamba katika chaguzi nyingi za Afrika ndio chimbuko la vurugu na chimbuko la mauaji. Vyombo vyetu vya habari lazima vihakikishe kwamba vinakemea wanasiasa wa upande wowote ule, awe mwanasiasa wa chama tawala au mwanasiasa wa chama cha upinzani, anayetamka mambo ambayo yatapelekea mwisho kuleta vurugu katika taifa, kuvunja utangamano wa kitaifa, kuleta maumivu kwa wananchi au kusababisha vifo kwa raia. Vyombo vyetu vya habari lazima jambo hili liwe kufa na kupona, kwamba wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba hatutoi habari zinazoenda kulivunja taifa letu. Kuna vitu vingine sio vya kuandika. Anahutubia mahala mtu mkutano wake, anasema kuanzia kesho saa 6 kila mtu aliyevaa nguo nyekundu achinjwe. Na unaenda kuandika hiyo. Kila mtu aliyevaa nguo ya bluu achinjwe, unaenda kuandika hiyo. Kuna vitu sio vya kuandika. Mtu akiongea kitu cha hovyo katika akili yako sema tu nimepishana na mwendawazimu mmoja ameongea jambo la hovyo, siendi kuliripoti popote. Na kwa namna hiyo mtakuwa mnatoa tiba kubwa sana kwa taifa letu kuliko ambavyo nyinyi wenyewe mnaweza kufikiri. Lakini vile vile niwatie moyo, nimesikia wahariri wawili watatu wanataka kwenda kugombea. Nawatia moyo kwamba kwa kweli kagombeeni. Kwa kazi mnayofanya kwa taifa, nina hakika wananchi wataona mchango wenu na wataona sababu ya kuwashirikisha katika utawala wa nchi yetu. Nisije nikatoka hapa bila kugusia no election no reform. Au mniache hiyo eh? Niseme kidogo eh? Sasa hii nitaka niseme kidogo tu kwamba nchi yetu ina utaratibu wa kufanya uchaguzi kila miaka 5, na tumefanya hivyo tangu mwaka 60. Kila miaka 5 uchaguzi, kila miaka 5 uchaguzi. Unapofika mwaka wa uchaguzi, hakuna raia yoyote anayeweza kusema uchaguzi usifanyike. Hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata waziri mkuu hawezi kulitamkia taifa kwamba uchaguzi hautafanyika, kwa sababu hili ni takwa la kikatiba. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, sio tu wahariri, niwahakikishie Watanzania kwamba uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani 2025 utafanyika. Lakini pia nitumie nafasi hii kusisitiza kwamba pamoja na haki ya raia kugombea na kuchaguliwa, ni kosa kubwa kukilazimisha chama chochote cha siasa kuingia kwenye uchaguzi. Zimeanza kusikika taarifa mbalimbali za baadhi ya wananchi na wana CCM wakishinikiza Chadema iingie kwenye uchaguzi. Ni haki yao kususia. Na uchaguzi huu sio wa mwisho. Nataka niwape salamu ndugu zangu wa Chadema, yuko rafiki yangu pale Tundu Lissu na wenzake, nawapa salamu kwamba watu wasiwaonee bure. Uchaguzi huu sio wa mwisho. Kuna mwingine 2030, kuna mwingine 2035, kuna mwingine 2040, mwingine 2045, mwingine 2050. Wakikosa huu wataupata ule mwingine. Mtu yoyote asiwalazimishe Chadema kuingia kwenye uchaguzi. Ni haki yao kutogombea. Na kwa mujibu wa katiba yetu, chama hata kikiwa kimoja tu kinagombea, kwa mujibu wa katiba wananchi watapiga kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo kukaa tunawasema sema Chadema kila siku si sawa, ni kinyume cha katiba, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo nawaambia rafiki yangu huko aliko Tundu Lissu, ana haki kabisa na chama chake kutogombea, na tutawaunga mkono chochote watakachoamua. Kugombea na kutogombea ni nini? Ni haki yao. Na ikitokea wajagombea, basi tafadhali watukumbuke hizo kura zao. Au sio? Ndio tunajenga nchi yetu. Maana ukikosa haki ya kuchagua, ukikosa haki ya kuchaguliwa, usipoteze haki ya kuchagua.
Angalau katika haki hizi mbili hakikisha kwamba umeipata moja. Ukishindwa kuchaguliwa, basi chagua. Unakuwa umejitendea haki kama raia wa taifa hili. Na nina hakika rafiki yangu Tundu Lissu na wenzake hawatakubali kuzipoteza haki zote mbili. At least ya kuchagua wataitumia vizuri. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, nawashukuru tena sana sana kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yenu, na nawaombea mkutano mwema wa uchaguzi, nawatakia kila laheri. Tuendelee kuliombea taifa letu liendelee kuwa na mshikamano na umoja, tuendelee kujenga Tanzania ambayo tunaweza kujivunia sisi na vizazi vyetu. Nawashukuruni sana, na mkutano wenu umefunguliwa.
Asante, naomba tusimame na tupige makofi mengi sana kwa maneno mazuri ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Makofi tena tafadhali. Asante. Baada ya hayo, naomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu na washiriki wa mkutano wetu, naomba tuketi kwa ajili ya kutazama makala fupi ambayo inazungumzia fursa za uwekezaji zilizopo hapa mkoa wa Ruvuma ambazo zimeimarishwa vizuri kabisa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Wakati makala fupi ikiandaliwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitaje tena wadhamini wetu ambao wamefanikisha shughuli yetu kwa viwango.